Mheshimiwa Waziri Lela ameelezea masikitiko hayo kwenye ziara yake ya kutembelea maeneo ya urithi yaliyohifadhiwa mambo ya kale katika wilaya ya Micheweni, alipokwenda katika msikiti mkongwe wa kwanza wilayani hapo katika kijiji cha Shumba mjini. Aliambiwa yai la mbuni hivi karibuni pamoja na msahafu mkongwe ulioandikwa kwa mkono wa aina yake tofauti na iliyopo sasa uliokuwa ukitunzwa hapo umeibiwa na watu wa.
Za nyuma tuna diversify na zinakuwa katika hali ambayo ni bora na inahifadhiwa. Kwa hiyo leo tumeungana na vijana wa wilaya ya Micheweni katika harakati mbalimbali za kuhakikisha kwanza tunatembelea vile vyanzo vyetu vya kihistoria ambazo wazee wetu wa karne na karne wametuachia urithi. Kwa hiyo tulianza eneo la Wingwi ambapo kuna msikiti ambao unaaminika kuna msikiti, lakini kuna mashafu ambao sisi Waislamu tunaamini kitabu kitukufu kinatoka kwa Allah, lakini kile kina maajabu yake ambacho watu wanakuwa wanatumia kwa ajili ya maombi, na kipo kinaaminika tangu miaka 250 iliyopita na kimehifadhiwa tu vizuri, kipo.
Mapema mkuu wa wilaya hiyo Mohamed Sefu Mkobani na afisa mdhamini wizara hiyo ya utalii na mambo ya kale Zuhura Mgeni Othman wameelezea nao kusikitishwa kwao na vijana waliofanya wizi huo, huku wakiwataka vijana kutunza maeneo ya urithi kwa faida yao na vizazi vijavyo.
Wananchi kwamba vitu tuvitunze, maana kuna na wizi. Kwa mfano hapa msahafu umeibiwa, la msingi ni tuvitunze ili kwa ajili ya watoto wetu wajao, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, sisi tuachie na vile ambavyo vilivyokuweko tuachie. Kwa ufupi, ndio lengo kubwa kabisa.
Vile virathi vyetu ambavyo tumevirithi kwa mababu zetu tuvienzi, tuvihifadhi ili iwe ni urithi wenye maendeleo, ili kuweza na sisi watoto wetu aidha wavikute au wavione kwa macho yao kama tulivyoona sisi wazazi wao. Yaani urithi ni jambo la kuhifadhiwa na kulindwa. Kwa hiyo kama sisi wizara tutajitahidi kuvilinda urithi huu ambao tumeuona leo, tutavifanyia marekebisho ili viwe endelevu siku hadi siku, tuweze kuviona na vizazi vyetu viweze kufaidika kutokana na urithi huu uliopo.
Mpenzi mtazamaji, hao ni upande wa wenye mamlaka. Tumezungumza na Mheshimiwa Waziri, tukazungumza na mkuu wa wilaya, lakini pia tukazungumza na afisa mdhamini. Lakini kuna taasisi ambayo sasa imeona, taasisi binafsi wanaona kuna umuhimu na wao kushiriki katika jambo hili la urithi. Hebu tuwasikilize wao wanasemaje.
Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha ziara hii. Lakini la pili, kwa niaba ya jumuiya napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuungana nasi na wizara yake, lakini washukuru na nyinyi waandishi wa habari, DC, vijana wote walioshiriki, kwa kweli asanteni sana. Lakini la pili, napenda kusema kwamba mara nyingi inakuwa sisi Pemba tumejiweka mbali na urithi. Sasa hivi ndio wakati wetu wa kuhakikisha kwamba urithi wetu unadumu, unaendelea kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa tunasema Pemba tuko tayari kwa urithi, kwa utalii, kwa maendeleo ya Pemba. Asanteni sana.
Mara nyingi baadhi ya wananchi wanafikiria labda nyinyi kuchukua vitu hivi ambavyo taasisi kubwa, wizara, maidara ndio wanashughulikia, wakuu wa wilaya, wanadhani kwamba hawawezi kupata nafasi wao kuweza kuvifanya. Labda nyinyi mmefanya, hebu waambie, labda mmepata mashirikiano gani kutoka kwa taasisi hizo?
Kwanza kabisa tumepata mashirikiano kwa afisa mdhamini mwenyewe kuorganize hichi kitu, namshukuru kwa hilo. Lakini sisi wenyewe tunasema kwa vile jumuiya yetu na dili na urithi, hichi kitu kisipite mwanzo, tuanze kufanya, na hii ndo activity yetu ya kwanza kwa jumuiya yetu. Kwa hiyo imeonyesha mwelekeo fulani. Sisi tumejitolea kuhakikisha kwamba hili linakuwa. Tumesacrifice, tumetafuta wadau, tumetafuta vijana kuhakikisha kwamba hichi hakitofeli, kitakwenda mbele. Nafikiria na hii kwa Pemba itakuwa ni mwanzo mwema, kwa sababu tulisikia Micheweni hivi, lakini kwa kweli vijana wameshiriki, viongozi wameshiriki, kila mtu kashiriki, wazee. Kwa hiyo asanteni sana DC.
Lakini kwa nini Micheweni hukwenda Chake? Kwa nini hukwenda mkoani?
Sababu moja ambayo imetufanya tuje Micheweni kwamba tukifanya tathmini ya Pemba, wilaya zote za Pemba, kwamba Micheweni kumeathirika kimajanga, maana kimajanga yako mengi, lakini kuna historia ya Pemba, historia ya Pemba pia inapatikana zaidi Micheweni. Halafu ukiangalia kwamba tumeangalia kwamba ni targeting area ya mambo ya uwekezaji, nafikiria kwa mambo ya utalii huko tunaweza tukawashtua vijana wenzetu kwamba huku kuna something, tuchangamkie fursa.
Kutoka hapa Micheweni katika mkoa wa Kaskazini Pemba, Mimi ni Suleiman Rashid Omar.